Online TV.
Na niliwaambia nyie watu wa Kibondo, miaka ambayo tulipata maendeleo ya kasi Kigoma ni miaka ambayo tulichagua wabunge wa upinzani. Mimi nilipochaguliwa kwa mbunge Kigoma Kaskazini hapakuwa hata na kilomita 1 ya lami. Nimemaliza miaka 10 tulikuwa na zaidi ya kilomita 100, barabara ya Mwandiga Manyovu kuanzia Mwandiga mpaka mpakani na barabara ya Kigoma Kidaho. Mkaona wapinzani ndio mambo safi, mkamleta Felix Mkosamali, Kasulu wakamleta Machali, wakamleta Zaituni Buyogera, Kigoma Kusini wakamleta David Kapuulya. Ndio daraja la Malagarasi likajengwa na ndio barabara hizi zikaanza kujengwa. Lakini hii barabara ya kutokea Nyakanazi kuja huku ina miaka mingapi haijakamilika? Miaka 8, kilomita 50 hazijakamilika. Marehemu Rais Magufuli alikwenda Kakonko pale akasema hizi zinakwisha. Alikuja hapa akasema zinakwisha, akaenda Kasulu akasema zimekwisha. Barabara imekwisha ile. Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu mlikuwa na mbunge wa CCM hawezi kusimama bungeni kuhoji. Mimi nilikuwa na marehemu Mwalimu Bilago, Mwenyezi Mungu akamchukua Mwalimu Bilago, Kakonko akarudisha mtu wa CCM, nikabaki peke yangu. Ningeweza kudili na mkoa mzima peke yangu? Ndio maana 2020 nilikuja hapa nikawaomba mnipe Masabo, na niliwaambia na kuwa mimi nazeeka, nipeni vijana waendeleze kazi. CCM wakahakikisha wote tumechekwa, si ndio? Sasa hivi nakuja nawaambia lile bunge halina mtu atakayeisemea Kigoma. Sasa Mungu ametupa nafasi, nipeni huyu Masabo angalau aende kutuwakilisha Kigoma, aisemee Kigoma. Tumebaki nyuma kwa sababu ya watu wa CCM. Nimeambiwa hapa umeme ni shida, nimeambiwa hapa maji ni shida. Niliwaambia kwenye uchaguzi uliopita mwaka 2020 hapa mkutano nilifanya hapa Jumba la Maendeleo, ndio hapa hapa, sio Jumba la Maendeleo. Mimi nilimchukua balozi wa Ujerumani wa Ubelgiji nikamkutanisha na marehemu Nditiye kwa ajili ya mradi wa maji Kibondo, mradi wenye thamani ya euro milioni 4. Hatusemi vibaya marehemu, lakini Nditiye kwa sababu alikuwa CCM alikuwa hana uwezo wa kuhoji. Kule Wizara ya Fedha tulikuwa na mtu wa Kigoma, Dr. Mpango akiwa waziri wa fedha, na yeye alishindwa kuweka saini tu mradi ya Kigoma iweze kufanya kazi. Leo hii ni makamu wa rais, labda atabadilika, na nimempongeza. Tunashukuru umeteuliwa, tunakuunga mkono, lakini nikamwambia ugomvi wangu mimi na wewe ni huu, wewe huipendi Kigoma, ni mtu wa Kigoma lakini huipendi Kigoma. Akaniambia mdogo wangu nitajirekebisha. Sawa, ukujirekebisha waziri wa fedha, labda unajirekebisha ukiwa makamu wa rais. Sisi ugomvi wetu na CCM ni maendeleo, hakuna kingine. Haiwezekani. Yaani sisi ndio barabara ya kilomita 50 miaka 8. Wangefanya hivyo Dar es Salaam, wangefanya hivyo Arusha, wangefanya hivyo Tanga, wangefanya hivyo Mbeya, lakini wanafanya wapi? Ndio maana ni lazima safari hii twende tukafanye mabadiliko, angalau tumpate mmoja wa dawa, mmoja. Vipi? Angalau tumpate mmoja wa dawa. Nilikuwa nasema Mwambo oye, Masabo safi. Nilikuwa nasema Wilaya yenu ya Kibondo ni wilaya ambayo ina mpaka mrefu zaidi na nchi jirani kama Tunduma, kama Holili na kadhalika. Unaona kabisa namna gani ambavyo sisi tuko nyuma kuliko wenzetu, na sio kwa sababu Mungu ametaka tuwe nyuma, ni kwa sababu CCM wametaka tuwe nyuma. Na CCM wanataka hivyo kwa sababu nyinyi mnapeleka wabunge wa CCM ambao hawana uwezo wa kusimama na kutetea mkoa wetu na kutetea jimbo lenu la Muhambwe. Ndio maana tunataka mtupatie Masabo ili twende tukafanye kazi hiyo ya kuzungumza, ya kuibua masuala haya ya masuala ya biashara kati yetu na nchi jirani ya Burundi, ili watu wapate fedha. Niambie wilaya yoyote nchi hii ambayo inapakana na nchi jirani halafu mzunguko wa fedha ni mdogo kama ilivyo hapa Kibondo? Hakuna hata moja. CCM wanataka tuendelee kuwa nyuma. Ninawaomba watu wa Muhambwe, tumepata fursa hii tuitumie vizuri. Naomba mtupe kijana Julius Masabo, msomi, amesomea mambo ya fedha, amesomea mambo ya banking, ana shahada ya fedha na masuala ya kibenki. Atatusaidia, atatusemea, atatutetea. Na waomba mumpeleke. Sio nyie peke yenu, Kasulu ni hivyo hivyo, Kakonko ni hivyo hivyo, Buhigwe ni hivyo hivyo, Kigoma mjini ni hivyo hivyo. Wakati wanakuja kwenye kampeni walikuwa wanawaambia watu wa Kigoma mjini eti kwa sababu mlimchagua Zitto ndio maana hatukuwapa kadi za NIDA. Haya, wakapora uchaguzi, wakampa mbunge wao wa CCM kadi za NIDA. Ruhonge, mmepata kadi za NIDA? Hapa wakampa Nditie, mmepata namba za NIDA? Kasulu huko wakampa Mpango Buhigwe kule, wamepata namba za NIDA? Hamwezi kupata kwa sababu hakuna mtu wa kusema ndani ya bunge. Julius atasema ndani ya bunge, Masabo ataisemea Kigoma ndani ya bunge. Na nataka niwaambie watu wa Muhambwe, hamwendi kuchagua mbunge wa Muhambwe peke yake, hamwendi kuchagua mbunge wa Kibondo peke yake, mnakwenda kupeleka sauti ya kuitetea Kigoma, kwa sababu atakuwa peke yake. Hatuna mtu leo wa kuisemea Kigoma. Mnasikia mambo ya Kigoma yanazungumzwa ndani ya bunge? Nani azungumze? Nani? Wote wa CCM wanaogopa, wakiongea watasemwa, wanaogopa wakiongea watafukuzwa. Masabo hataogopa kufukuzwa, Masabo hataogopa kutishwa. Masabo ataisemea Muhambwe, ataisemea Kibondo, ataisemea Kasulu, ataisemea Uvinza, ataisemea Kakonko, ataisemea Kigoma mjini. Hamwendi kuchagua mbunge wa Muhambwe tu, mnakwenda kuchagua msemaji wa Kigoma, mnakwenda kuchagua mtu ambaye anakwenda kumwakilisha mwami wenu kule bungeni. Nipeni Masabo aende akafanye kazi. Tulikuwa tuna mradi kwenye bonde la Malagarasi, mradi mkubwa, mradi wa kuzalisha sukari. Bonde zima hili lingepandwa miwa, nyinyi ndio mngepanda, wananchi ndio wangepanda, ili kuweka viwanda vya sukari, watoto wetu wapate ajira, kina mama na vijana wapate ajira, Kibondo inuke. Mradi huo nimeupigania mimi. Rais mstaafu wa awamu ya 4, Rais Kikwete aliniita tukakutana na Dangote wakati Dangote anaenda kuwekeza kiwanda cha simenti Mtwara. Kikwete akasema, haya na nyinyi Kigoma mnataka nini? Nikamwambia kiwanda cha sukari, tuzalishe sukari, tuuze ndani na tuuze nje. Magufuli alivyoingia wamekufa. Tunahitaji mbunge atakayekwenda kuongea bungeni mradi huu inuke. Tunahitaji mbunge ambaye Wala wa Kiingereza chake, atamwambia kama mimi nilivyokuwa namwambia. Mbunge huyo ni Julius Masabo peke yake na sio mtu mwingine. Naomba mnipe Masabo, twende tukafufue miradi yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.